Habari, karibuni kwenye chaneli yangu. Leo tutaenda kupika keki ya vanilla ambayo hauhitaji kuweka mayai kabisa. Hii keki ni rahisi sana kuandaa. Pia naomba usubscribe kama haujasubscribe. Kwenye bakuli nitaweka chujio. Kwenye chujio nitaweka unga gramu 330, nitaweka baking powder vijiko 2.5 vya chai, nitaweka na chumvi nusu kijiko cha chai, kisha nitachekecha. Kuchekecha unga inasaidia unga unajifungua, pia kama kuna vibonge bonge au uchafu wowote unatoka. Nikimaliza nitachanganya, nitaweka pembeni. Nitachukua bakuli, nitaweka mtindi, nitaweka sukari, nitaweka baking soda, nitaweka na vanilla. Kisha nitachanganya vizuri. Nitachanganya vizuri alafu nitaweka pembeni. Kuhusu vipimo jamani, nashindwa kutaja, naomba utaangalia kwenye description box, huwa ninaweka vyote. Nikishamaliza kukoroga nitaweka pembeni. Kwenye bakuli lingine nitaweka maziwa, nitaweka mafuta ya maji tunayopikia, nitaweka na bata. Kisha nitaweka kwenye microwave mpaka bata iyeyuke kama hivyo, maziwa yawe ya moto. Nitachukua bakuli lenye mtindi hivyo linayo mapovu, hiyo ni kutokana na baking soda. Nitaweka nusu ya maziwa yenye mafuta, kisha nitakoroga. Nitahakikisha nakoroga vizuri, kisha nitaweka unga wa ngano nusu tena. Sitaweka wote, naweka nusu, kisha nachanganya. Wengi mtajiuliza kwa nini sikuweka baking soda kwenye unga mara kwanza. Sikuweka baking soda kwa sababu baking soda ukiweka kwenye mtindi inakata ile ladha ya uchachu. Kwa hiyo keki yako inakuwa haina uchachu. Ndio kama yale mapovu yale yanaonyesha. Nitaweka sasa mchanganyiko wa mafuta tena wote, nitakoroga. Ukichanganyikana vizuri, nitaweka sasa unga wote tena uliobaki, nitachanganya. Changanya taratibu, usiwe na haraka. Hata ukiwa na mabonge bonge, jitahidi uchanganye taratibu mpaka unga huo mweupe upotee. Hapo naendelea kuchanganya, unga wangu unaonekana una mabonge pembeni, ila sitaacha, nitakoroga mpaka hayo mabonge yatapotea. Hayo mabonge hayana shida, lakini endelea kuchanganya. Hapo nimechanganya na mabonge yameisha. Unga wangu unaonekana hivyo. Nitachukua chombo nilishakiandaa, nikipaka mafuta nikaweka karatasi, nitamimina unga wangu huo. Na mimina vizuri, kisha na upiga piga utoe hewa. Kama ukiangalia hapo ukipiga piga unaona kama bubbles zinafunguka. Nitaweka kwenye oven, nitabake kwa nyuzi joto 170 kwa muda wa dakika 40 mpaka 45. Keki yetu imeanza kuiva kama inavyoonekana hapo. Keki yetu ipo tayari, nimeitoa. Nitachoma na toothpick hizo, unaona aina, yani imeiva vizuri. Nitaiacha kwenye hicho chombo cha kuokea kwa muda wa dakika 20. Dakika 20 zikipita nitaitoa, ndio hapo naitoa. Haya masufuria nayapenda kwa sababu ukibonyeza tu inadondoka chini. Haya, natoa hilo karatasi. Yani ilikuwa laini sana, yani ilikuwa inataka kuvunjika. Si mnaona hapo yani? Hapo yani juu mpaka yani hapo ilikuwa katika chini. Keki yetu ndio hii hapo, inavutia. Keki ilikuwa tamu jamani sana na imeiva vizuri, uhitaji mayai. Tunaenda kukata hapo, tunakata tuone ndani ipoje.
Haya, hapo anaendelea kukata. Leo alikuwa anakata mwanangu. Tunakata, anatoa, angalia ndani. Hii hapo keki imeiva vizuri, imechambuka vizuri. Uhitaji mayai kupika keki, unaweza ukapika kama upendi mayai. Asanteni sana kuangalia video zangu jamani. Najua nimetoka mbali mpaka nilipo. Naomba usiache kusubscribe, naomba usiache kulike, naomba usiache kushare na watu wengine. Asanteni sana. Mungu awabariki. Tukutane video ijayo.